Monica Nyawira Kimani wa umri wa miaka 29 alipatikana ameuawa nyumbani kwake katika mtaa wa Lamuria Gardens ulioko katika barabara ya Dennis Pritt saa chache baada ya kurejea nchini kutoka Sudan Kusini ambako anaendesha biashara ya familia. Mwili wake ulionekana na kakake baada ya juhudi za kumtafuta usiku wa Alhamisi kutofaulu. Alipatikana bafuni akiwa amekatwa shingo. Polisi wamemkamata mwanaume anayehusishwa na ukatili huo. Kulingana na polisi, Joseph Kuria Irungu maarufu Joey alitambuliwa na mshahidi na alikamatwa na wapelelezi wa Lang'ata leo asubuhi.
We pulled him from it's a family setting. At some residents in Lang'ata. That's where he was arrested early this morning. We will not be able to tell that conclusively whether there are some other people involved, but we believe he's one of the key suspects in this murder.
Alihojiwa katika kituo cha polisi cha Kilimani. Kulingana na polisi, rekodi za mawasiliano ya simu zinaonyesha kuwa mshukiwa na marehemu walikuwa na mawasiliano usiku wa tukio.
The evidence that we have strongly link this suspected person to the crime of murder. We are not able to really talk about it as of this moment. I think it will be a bit prejudicial and a bit early, but at the right moment we'll be able to communicate that.
Mshukiwa alikamatwa alipoenda hospitali kutibiwa jeraha la risasi. Awali katika kituo cha polisi cha Lang'ata alikuwa amepiga ripoti kuwa alipigwa risasi na watu wasiojulikana Ijumaa asubuhi katika mtaa wa Royal Park. Polisi wanaochunguza mauaji sasa wanapeleleza kama mshukiwa alijipiga risasi au alipigwa risasi. Marehemu alikuwa amepanga kwenda Dubai kwa likizo siku aliyopatikana ameuawa. Mshukiwa hufanya kazi Dubai kama mlinzi na ni mchumba wa mtangazaji mmoja wa runinga hapa Kenya.